Ikumbukwe kuwa tarehe 29 mwezi wa 5 chama chetu kilifanya uchaguzi wa kanda pale Makambako, na uchaguzi huu matokeo yake yalitoka kana kwamba au yalionyesha kwamba mimi nimepata kura 52 na mshindani wangu amepata kura 54. Kwa hiyo tofauti ya kura ilikuwa ni kura 2. Kwa hiyo nimetaka nizungumze na waandishi wa habari. Kwanza, toka tumemaliza uchaguzi nimekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya chama hiki. Nimekitumikia chama hiki muda mrefu sana. Kwa hiyo wanachama wa chama changu na wananchi kwa ujumla wangependa kujua nini kilijiri, kilitokea kitu gani na the way forward. Jambo la kwanza, uchaguzi wa Njombe ulivurugwa kimkakati kwa sababu hakukutokea sababu yoyote. Uchaguzi wa Njombe ukafutwa. Sasa tarehe 25 wakati chaguzi zote mbili zinafanyika, uchaguzi wa Njombe tena ukafutwa kimkakati kwa sababu iliaminika kwamba Njombe nzima ni Njombe inayoniunga mkono mimi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachama kwenye uchaguzi wa Njombe walileta fujo, walimtukana naibu katibu mkuu, wakazomea, wakavuruga ule uchaguzi, Iringa ukaisha salama. Wale watu waliofanya fujo Njombe hawakuchukuliwa hatua yoyote, hakuna aliyeitwa kwenye maadili wala kuonywa. Sasa uchaguzi wa Makambako juzi kabla haujafanyika, mimi nikawa nimefuatilia kwa vyanzo vyangu kwamba mmoja wa wasimamizi wa uchaguzi huo Bwana Johnmrema anafanya kampeni kinyume na mimi, na anawaita baadhi ya wajumbe, alianza Iringa mjini hapa wakati wa uchaguzi Iringa mjini, kwamba yeye ametumwa na mwenyekiti wa chama taifa na kwamba mwenyekiti wa chama taifa anamtaka Sugu ndio awe mwenyekiti wa kanda. Kama vile haitoshi, malalamiko hayo niliandika kwa katibu mkuu kwa maandishi, na katibu mkuu alikiri kupokea malalamiko yangu. Naibu katibu mkuu aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi huo Makambako alikiri kupokea barua yangu, lakini barua hiyo haikujibiwa mpaka tunaingia Njombe. Kwa hiyo wale walioleta fujo Njombe, baadhi yao katika mkoa wa Njombe wakati wafanyika uchaguzi, kwa sababu walijua hawana numbers, kwa hiyo wakapanga kuvuruga uchaguzi wa Njombe ili kupunguza wapiga kura. Tulipokwenda kufanya uchaguzi Makambako, pamoja na malalamiko hayo ambayo mimi sikujibiwa, tumemaliza chaguzi za mabaraza, baraza la wanawake, baraza la vijana na baraza la wazee. Kwanza wale waliokuwa wananiunga mkono mimi ambao walikuwa na sifa za kugombea na kupiga kura, tuliwahi saa 3 tukawa kwenye kumbi. Upande wa pili walichelewa sana kuingia kwenye kumbi, tuliwasubiri zaidi ya saa 1 kwa sababu na mimi nilikuwa mpiga kura. Katiba yetu hii inasema ukiwa na umri zaidi ya miaka 50 na wewe ni mjumbe wa kamati kuu una sifa ya kupiga kura. Sasa mimi nimezidi miaka 50, kwa hiyo automatically nilikuwa mpiga kura kwenye baraza la wazee. Tuliwasubiri zaidi ya saa 1:30, hawakuingia kwenye chumba cha kupigia kura. Baadaye walikuja. Walivyokuja tukapiga kura. Wale waliokuwa wananiunga mkono mimi, baraza la wanawake, tukashinda. Wale waliokuwa wananiunga mimi, baraza la wazee, tukashinda. Na mwenyekiti wa wazee wa kanda alichaguliwa Chale Ndenga. Mwenyekiti wa wanawake wa baraza la wanawake anaitwa Mwakikuti, ni mtu wa Mbeya. Tulivyokuja kwenye baraza la vijana, katiba yetu inasema hivi kuhusu uchaguzi. Inasema uongozi, uchaguzi na viongozi na muda wa uongozi. Inafafanua hapo. Inasema ibara ya 6.3 Inasema uchaguzi wa viongozi utazingatia taratibu na sifa za uongozi kama zilivyofafanuliwa katika kanuni za chama. Maombi ya uongozi yatafanywa kwa maandishi kwa kujaza fomu maalum zilizoidhinishwa na Baraza Kuu la chama. Si ndio nataka kujadili. Majina ya wagombea wote wenye sifa zinazotakiwa yatapigiwa kura ya siri na kikao kinachohusika na mshindi atapatikana kwa wingi wa kura zisizopungua 50% ya wapiga kura halali. Cha kwanza, mnakumbuka siku ile ya matokeo nilisimama na kusema kwamba wanachama wamechagua kile wanachokipenda. Lakini kwa kusema hivyo ilikuwa haimaanishi kwamba prosesi zote zilizotokea kwenye uchaguzi ule ni kwamba nilikuwa nimekubaliana nazo. Usiku ule baada ya uchaguzi kulitokea mambo mengi sana. Kulikuwa na vilio vingi, kulikuwa na watu wana fainti. Kwa hiyo ilitakiwa tuzungumze lugha za busara kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mambo yawe calm kwenye chama chetu. Kwa hiyo nilitaka nizungumze kwa kuanza. Jambo la kwanza, nataka umma wa Tanzania ujue kwamba mimi kama niliyekuwa mgombea na ambaye nilikuwa mbunge, nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, nimekata rufaa kwa chama changu nikilalamikia mambo kadha wa kadha yaliyojiri kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Nilitoa malalamiko mengi kwenye chama changu wakati zoezi zima la operation kwamba Zok aliyemleta ambaye anaitwa Zone Operation Commander alipofika tu kwenye kanda yetu alianza kufanya kampeni kinyume na mimi kwa kisingizio kwamba kuna maelekezo ameyapata kutoka juu. Haya malalamiko nililalamika kwenye ofisi ya katibu mkuu, na tarehe 14 Februari nilimwandikia katibu mkuu barua kutoa malalamiko yangu kwamba watu mliowatuma kutoka taifa wamekuja hapa wanafanya kampeni kwamba wametumwa na makao makuu kufanya kampeni kinyume changu, na kwamba mimi nimekaa muda mrefu kwenye uongozi wa kanda, na muda niliokaa kwenye uongozi wa kanda ni miaka 7, kinyume na watu wengi wanadhani nimekaa miaka 10. Sijaongoza kanda ya Nyasa kwa miaka 10, nimeongoza kwa miaka 7. Kwa bahati mbaya sana, malalamiko hayo kwa katibu wangu hayakutiliwa maanani. Tulivyokwenda kwenye vikao vya kikatiba, na mnajua mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, nililalamika kuhusiana na barua yangu ya malalamiko, lakini majibu yake sikuwahi kujibiwa. Lakini to cut the story short, uchaguzi ulipotangazwa ulitangazwa kama wiki moja, na uchaguzi huo ulikuwa wa marudio baada ya ule uchaguzi wa Iringa mjini kuvurugwa na uchaguzi wa Njombe uliovurugwa. Kwa hiyo ilitangazwa siku moja kwamba uchaguzi wa Iringa mjini na Njombe chaguzi zifanyike kwa pamoja.